Kutoa nuksi. Nuksi mbaya hivyo.
Mboya, nani alikufunza hii vitu?
Kufanya nini? Kutoa nuksi.
Kutoa nuksi.
Bro, mimi umesahau mimi niko tu Mombasa. Wewe mbona unaongea ni kama mimi umenijua jana.
Ah.
Unajua ni kwenye sijabeba nguo za kuogelea.
Yeah. Eh.
Usiseme
Napeleka Mboya kutoa nuksi.
eh? Hapa kwa mama. Sasa hivi watu tunatoa nuksi zote.
Hii inaitwa nini Mboya?
Tunatoa nuksi zote za 2022.
Eh?
Tunatoa roho mbaya, tunatoa macho mabaya.
Eh.
Tunataka tukiingia 2023 tunaingia na roho safi,
Roho safi, moyo safi.
moyo safi, na bado tunaingia na zinaitwanga zare.
Eh, Nazari.
Yaani zare it means tunaingia with good luck.
Sure.
Sasa tuingieni pale ndani.
Mboya, hapo mwisho, hapo mwisho tutazama.
Ala, nimeenda. Mbona vipi kakangu, mbona umepaniki? Umepaniki bure bwana.
Oh, mimi maji rafiki yangu ni ile iko kwa beseni.
Huwezi ogelea hapo.
Na naogelea.
Sasa hizi ndo watoto wanafaa watoke kwa maji sababu ni siku.
Eh, ni saa 12 sasa hiyo.
Ama watu watolewe wangu.
Wanatolewa.
Kutoa nuksi. Nuksi mbaya hivyo.
Mboya, nani alikufunza hii vitu?
Kufanya nini? Kutoa nuksi.
Kutoa nuksi.
Bro, mimi umesahau mimi niko tu Mombasa. Wewe mbona unaongea ni kama mimi umenijua jana.
Ah.
Unajua ni kwenye sijabeba nguo za kuogelea.
Yeah. Eh.
Usiseme oh Mboya mimi ni mshamba, hapana.
Eh.
Sijabeba nguo za kuogelea, umenielewa?
Ndio.
Lakini kama ningekuwa nimejipanga vizuri mngeniona kule ndani.
Eh. Unge.
Mimi level zangu
Eh.
ni zile kule, unaona pale kuna maship, hapo ndo mimi huwa naogelea.
Eh.
Hizo ndio level zangu. Lakini kwa sasa sababu sina nguo za kuogelea nachezea hapa.
Eh. Eh. Kwa nini? Oh.
Lakini ikitokea labda mtoto afike ile level, mtoto mdogo atake kuzama, mimi ndio nitaenda kufanya nini?
Eh. Mm. Ndio. Kumuokoa.
Kama ingenipata wakati ile ndege ilianguka hapa Precious Air,
Ile ya kule eh.
wacha ile jamaa alipatiwa ni kazi.
Eh, ungepewa nini?
Aha, mimi ningepewa kazi ama ningepewa kazi ama ningerogwa. Hapo
Mboya.
nishatoa nuksi sasa. Sasa I think tuko fresh.
Eh. Fresh.
Ni wenzetu sababu nishatoa nuksi sasa, nishatoa roho mbaya, nishasafisha macho, uso.
Eh.
Sasa hii inamaanisha kusafisha uso inamaanisha kwamba
Eh.
mtu yote atakaye kuona kwa sasa hivi sasa utakuwa unang'aa, kama umenielewa.
Eh.
Alafu sasa hii sasa unachukua kidogo unasafisha moyo.
Unaelewa? Mm. Mm. Eh.
Hii inamaanisha umesamehe kila mtu.
Eh.
Kila mtu mwenye amekukosea umemsamehe.
By the way, watu wengi sana hii mwaka imekuwa changamoto sana kwako Mboya.
Kila mtu nimechukua masikio, maneno yote ya uongo yenye mmeniambia nimewatoa.
Eh. Umesafisha moyo, umesafisha.
Moyo nimesafisha, mdomo ndio huyu pia nimetoa.
Ah. Eh.
Hai maji siwezi weka ni kwa mdomo sababu watu wa Dar es Salaam mna tabia mbaya.
Hapa kuna watu wamefanyia ile mambo, ile kitu hapa tayari.
Leo wamefanya ile kitu leo.
Eh. Lazima. Hii ni maji ya chumvi. Okay guys,